Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya Amka na BBC leo Jumanne tarehe 23 mwezi huu hapa wa 4, mpenzi mtazamaji, mwaka wa 2024. Asubuhi hii hapa mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili tumekunyambulia matangazo haya hapa na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Asubuhi ya leo utasikia mambo ambayo yametokea kule Burundi, ambapo tunaambiwa mafuriko yamesababisha maelfu kukosa makazi kule nchini Burundi. Pia utasikia taarifa hiyo, na tunaambiwa EU imefikiria kuliwekea vikwazo jeshi la ulinzi wa Irani. Mpenzi mtazamaji, nchini Tanzania tunaambiwa wanaodaiwa kusafirisha kilo 332 za dawa za kulevya wamekosa dhamana. Mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo tunayo hapa. Na huko nchini Israeli, Gaza, mtoto ameokolewa kutoka katika tumbo la mama yake aliyekufa baada ya mashambulio ya Israeli. Mpenzi mtazamaji, kwa hayo machache na mengi zaidi cha kufanya wewe ambatana na mimi moja kwa moja. Na tuanze uchambuzi wetu huu hapa mpenzi mtazamaji, tuanzie nchini Burundi ambapo tunaambiwa zaidi ya wakazi 2400 katika kijiji cha Gamoniro nchini Burundi wameachwa bila makazi baada ya kutokea maporomoko ya udongo kutoka kwenye mlima uliokuwa karibu na kijiji hicho na kuzibomoa zaidi ya nyumba 400. Hayo yanajiri wakati ambapo tayari ofisi zinazohusika na masuala ya kwenye mpaka wa Burundi pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zikiwa zimefurika baada ya maji kujaa katikati ya ziwa Tanganyika na kusimamisha huduma za usafiri wa raia kutoka na kuingia katika nchi hizo mbili ambazo wanatumia njia za barabara. Raia wa kijiji cha Gamoniro wanasema katika tarafa ya Gitaza katika mkoa wa Rugomwe kusini mwa nchi hiyo wameelezea kuwa wameshuhudia mlima uliokuwa katikati ya kijiji hicho unavyoporomoka. Wanasema unapowasili kwenye eneo hilo utashuhudia vijiji au kijiji hicho cha Gamoni kimesalia wazi, kwani hakuna nyumba hata moja iliyonusurika katika maporomoko hayo. Waliokuwa wakazi katika kijiji hicho wanasema walianza kuona nyufa nyingi kwenye nyumba zao tangu siku ya Ijumaa na kuanza kuokoa vitu kabla ya janga hilo kutokea. Mshauri wa gavana wa mkoa huo amesema kwamba hadi sasa wameorodhesha kifo kimoja ambacho ni cha mtoto wa miaka 4 ambaye amekufa, huku watu wengine kadhaa wakiwa wamejeruhiwa wakati wakikimbia janga hilo. Matokeo ya haraka wanasema tulio nayo ni mtu mmoja ameuawa na wengine 4 wamejeruhiwa. Pia nyumba 407 zimebomoka, waliokuwa wakiishi watu 2485 ambao kwa sasa wamebaki bila makazi. Mashamba yenye ukubwa ya heka zaidi ya 500 yameharibika na mazao yaliyokuwa yanatarajiwa kuvunwa siku za usoni. Pia miundombinu ya umma imeteketea katika maporomoko hayo. Bwawa la mradi wa kuendeleza umeme Kirasa limetoweka kabisa. Majengo ya vifaa vyote vilivyokuwa katika mradi huo vimeharibika, alisema mshauri huyo. Raia hao walipoteza makazi yao, wamekusanywa na kwa sasa wanaishi katika shule ya kiufundi. Maporomoko hayo ya udongo yametokea siku moja tu baada ya baraza la mawaziri kutangaza wakazi wa Gatumba katika maeneo yanayokaribia mpaka wa Burundi na Kongo wataanza kuondolewa na kuhamishiwa Kabezi mkoani Bujumbura, vijiji ambavyo maji ya ziwa Tanganyika yanazidi kuongezeka. Tayari ofisi za uhamiaji zimefanikiwa na zimefunikwa na maji na kusitisha usafiri wa raia katika nchi hizo mbili kupitika kwa haraka. Mwadhiri kwenye chuo kikuu cha Burundi Anthraze Nkumanza, ambaye pia ni mtaalamu wa masuala ya mazingira, amewataka raia wanaoishi kwenye maeneo yaliyo karibu na mlima kuondoka. Maelfu wameachwa bila makao kufuatia na mafuriko hayo. Kinachoshuhudiwa ni maporomoko ya ardhi, maeneo ya milima yanaachana. Sababu ni nyingi, aidha aina ya ardhi ama mlima ulio mrefu kwenye kijiji. Anakuambia kwa kusubiri hatua zinazohitajika ni muhimu wakazi katika maeneo hayo waondoke haraka. Burundi imetajwa kuwa ni miongoni mwa nchi 20 zinazokabiliwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Tayari serikali imetoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuisaidia ili iweze kuwahudumia waathirika wa majanga hayo ya kimaumbile. Mpenzi mtazamaji, hayo yameendelea kule nchini Burundi baada ya mvua kubwa kabisa kunyesha. Kama unavyoona katika habari picha, ni baadhi ya maeneo katika nchi hiyo yamekumbwa na mafuriko makubwa sana. Tukitoka katika taarifa hiyo, Tukaangalie taarifa nyingine mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa waziri wa mambo ya nje wa Ubelgiji Hadija Lahbib amesema hii leo kwamba vikwazo vipya vya Umoja wa Ulaya kwa Irani baada ya kuishambulia Israeli vinatakiwa kukihusisha kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Irani. Waziri wa mambo ya nje huyo amewaambia waandishi wa habari kabla ya mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje na ulinzi wa Ulaya huko Luxembourg kwamba bado hakuna makubaliano juu ya msingi hasa wa kisheria utakaotumika ili kuwaingiza wahusika hao kwenye orodha ndefu ya umoja huo ya taasisi zinazotajwa kuwa za kigaidi. Rais wa Irani alisifu jeshi kulipiza kisasi kwa Israeli. Waziri wa mambo ya nje wa Ubelgiji amesema kwamba tutaangazia vikwazo vipya ambavyo kwanza kabisa vitahusisha vikosi vya walinzi wa mapinduzi, licha ya Irani kama msambazaji na mzalishaji wa droni ambazo pia tumeziona kwenye mashambulio ya vita vya Ukraini, lakini pia nadhani tunatakiwa kuviongeza vikwazo dhidi ya wavamizi kwenye ukingo wa Magharibi. Mawaziri hao wako mjini hapo kujadiliana juu ya msaada kwa Ukraini baada ya bunge la Marekani kuidhinisha karibu dola bilioni 61 pamoja na vikwazo dhidi ya Irani kufuatia shambulizi dhidi ya Israeli pamoja na hatua yake ya kuisaidia Urusi kijeshi. Mpenzi mtazamaji, tutoke hapo twende nchini Israeli, Gaza pale ambapo tunaambiwa kwamba mtoto ameokolewa kutoka kwa tumbo la mama yake aliyekufa baada ya shambulio la Israel. Sabrin alikuwa amekufa kabla ya kumtazama machoni mwanaye au kumbeba. Mama huyo mwenye umri mdogo alikuwa amebeba mtoto wake wa miezi 7.5 ya ujauzito. Zilikuwa siku zenye hofu ya kila mara, lakini Sabrin alitumaini kwamba bahati ya familia hiyo ingedumu hadi vita viishe. Anakwambia bahati hiyo ilitoweka kutokana na kishindo cha moto wa mlipuko saa 1 tu kabla ya saa 6 usiku tarehe 20 Aprili. Waisraeli walirusha bomu kwenye nyumba ya familia ya mwanamama huyo pamoja na mumewe pamoja na binti mdogo ambao walikuwa wamelala. Mwanadada huyo alipata majeraha makubwa na mumewe aliuawa, lakini mtoto alikuwa bado yuko hai tumboni mwa mamake wakati wa uokoaji ulipofika katika eneo hilo. Wanakwambia Sebleniz hospitali ambapo madaktari walimfanyia upasuaji wa dharura ili kujifungua. Mwanadada huyo hakuweza kuokolewa, lakini madaktari walifanya kazi ya kumfufua mtoto huyo wakigonga kifua chake taratibu ili kumwamsha kupumua. Hewa ilisukumwa kwenye mapafu yake. Alizaliwa katika hali mbaya ya kupumua. Dr. Mohamed Salama, mkuu wa kitengo cha dharura cha watoto wachanga katika hospitali hiyo, alisema. Hayo ndio yanaendelea kule nchini Israeli, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja sasa turudi katika taarifa nyingine ambapo tunaambia wizara imebana kufungwa kwa mtandao wa X kule mjini Pakistani. Wanasema mahakama kuu Pakistani imebana wizara ya mambo ya ndani nchini humo kuhusu agizo lake la kusitisha matumizi ya mtandao wa kijamii wa X yaliyozuiwa tangu Februari 2024 kwa sababu za kiusalama. Machi mwaka huu, mamlaka ya mawasiliano ya Pakistani ilieleza mahakama kwamba ilisitisha matumizi ya mtandao huo baada ya kupokea maelekezo kutoka kwa wizara ya mambo ya ndani pamoja na mashirika ya kijasusi. Mbali na mtandao huo, TPA imesema ilipokea agizo la kusitishwa kwa muda kwa huduma za data za mtandao wa simu pamoja na tovuti. Kufuatia agizo hilo, wizara ya mambo ya ndani imeeleza mahakama juu ya Islamabad kuhusu tishio hilo la usalama, ambapo katika usikilizaji wa kesi jaji ameeleza kwamba sheria haipi mamlaka wizara kuchukua hatua kuhusu ripoti za usalama zinazotolewa na mashirika ya kijasusi. Wakili wa mlalamikaji amenukuliwa na vyombo vya habari akisema kufungwa kwa mtandao huo hakuwezi kuwa tishio la kigaidi. Tunaonekana hakuna uhalali uliotolewa kwa kusimamisha mtandao wa X, amesema jaji, akibainisha kuwa mahakama itatoa maagizo ikiwa wizara ya mambo ya ndani haitaondoa maagizo yaliyotolewa na kesi hiyo kuahirishwa hadi Mei 9 mwaka huu. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili na unayapata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV, mpenzi mtazamaji. Na sasa turudi nchini Tanzania.
Tunaambiwa mvuvi wa samaki Ali Ali mwenye umri wa miaka 28 na wenzake 8 wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashtaka mawili ya kusafirisha dawa za kulevya aina ya heroin pamoja na methamphetamine zenye uzito wa kilo 332. Washtakiwa hao ambao muda wote walikuwa wamefunika nyuso zao kwa kutumia mashati pamoja na fulana walizokuwa wamevaa wamefikishwa mahakamani hapo siku ya jana na kusomewa mashtaka yao na wakili wa serikali. Mbali na Ali, washtakiwa wengine ni Bilali ambaye ni mfanyabiashara, Mohamed Amisi mvuvi wa samaki na Idrisa Mbona muuza magari. Wengine ni Rashidi Rashidi Beach Boy pamoja na mkazi wa Ubungo Maji Sabenga ambaye ni mbeba mizigo na mkazi wa Sadani Kasulu. Hata hivyo, kabla ya kusomewa mashtaka hayo, Hakimu Kabate amesema washtakiwa hawatakiwa kujibu chochote mahakamani hapo kwa sababu mahakama hiyo haina mamlaka ya kisheria kusikiliza kesi ya kuhujumu uchumi isipokuwa kwa kibali maalum kutoka kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini, yani DPP. Hakimu Kabate baada ya kumaliza kutoa mwongozo huo, upande wa mashtaka waliwasomea mashtaka yao. Mushi alidai shtaka la kwanza linakabili washtakiwa wote ambao ni kusafirisha dawa za kulevya kinyume cha sheria. Katika shtaka hilo washtakiwa kwa pamoja wanadaiwa Aprili 16, 2024 katika hoteli ya White Sand iliyopo Kinondoni walisafirisha kilo karibia 1000.83 za dawa za kulevya aina ya methadone kinyume cha sheria. Wanasema shtaka la pili siku ya eneo hilo washtakiwa kwa pamoja wanadaiwa kusafirisha kilo 232.69 za heroin wakati wakijua kuwa ni kinyume cha sheria. Upande wa mashtaka umeeleza mahakamani hapo kuwa upelelezi wa shauri hilo haujakamilika na kuomba kupangiwa tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Hakimu Kabate ameahirisha kesi hiyo hadi Mei 6, 2024 kwa ajili ya kutajwa. Washtakiwa wamerudishwa rumande kutokana na kesi inayowakabili haina dhamana kwa mujibu wa sheria. Mpenzi mtazamaji, twende tukamalize na taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amesema amechukua hatua mbalimbali ili kuibadilisha Wizara ya Mambo ya Nje iwe ya kisasa zaidi na kuwa na uwezo wa kuitangaza nchi. Rais Samia ametoa hayo siku ya jana alipokuwa akiwahutubia mabalozi wanaoiwakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali kwa njia ya mtandao. Mabalozi hao wamekusanyika mjini Kibaha kwa rashna ya siku 4 kutathmini utekelezaji wa sera ya mambo ya nje iliyoanza Aprili 21 na inatarajiwa kukamilika Aprili 24. Samia amesema Tanzania inawategemea sana mabalozi katika utekelezaji wa majukumu yao ili iweze kusonga mbele kiuchumi. Akizungumzia mabadiliko yaliyofanya, amesema wamelenga kuifanya nchi iendelee kuheshimika na kuwa na ushawishi zaidi duniani kama ilivyokuwa katika miaka ya nyuma ya wakati wa harakati za ukombozi na baada ya ukombozi. Akitaja miongoni mwa hatua zilizochukua ni pamoja na kuteua naibu waziri na katibu mkuu wanaoshughulikia masuala ya Afrika Mashariki, kuanzisha idara ya diplomasia ya uchumi, kusaini mikataba ya kuzuia utozaji wa kodi, pia kuridhia mkakati wa uendelezaji wa majengo ya ofisi za mabalozi na makazi na mchakato wa uboreshaji wa sera ya mambo ya nje na hadhi maalum kwa raia wenye asili ya Tanzania wanaishi nchi za nje ambao umefikia hatua nzuri, amesema Samia. Amewasihi mabalozi kuwa jicho la Tanzania kwenye maeneo yao na kuwakilisha ili nchi isipitwe na mabadiliko makubwa yanayotokea duniani. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio nilikuwa nimekuandalia asubuhi ya leo moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili, mpenzi mtazamaji, na nilikuwa nakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakia asubuhi njema na endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa.